Mimi naitwa Reverend Robert Maitoyo, mchungaji Neno Pipeline Nairobi, chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a, Komanda na Kenya One. Amenituma hapa, nasimamia madhabahu ya Neno, nawakilisha mtumishi wa Mungu hapa, na ninafurahi kwa sababu sasa tuko na miaka 3 hapa na tumeona mkono wa Bwana, na tuko mahali panaitwa Pipeline, eneo la Kware, ambapo wale wanaotaka ama wale wanapata kuja wakiwa wanatoka upande wa town, kuna njia mbili unaweza tumia. Unaweza tumia Jogoo Road ambao utakuja ushukie baada ya kutoka tu kufika Donholm, chini yake kuna footbridge inaitwa Kware Footbridge. Vuka hiyo footbridge kuja upande mwingine, tembea, watu ni wengi sana. Tembea tu utakuta ofisi ya chief, utakuta police station iko hapo. Mbele yake kuna ukuta on your left ambayo inaitwa Swaminarayan Academy. Mbele yake tu utapata kanisa letu on your left, na hapo utatupata. Watakayepitia Mombasa Road, basi unaweza tumia gari ya, kuna magari mengi. Wewe ukija kabla ufike Taj Mall, basi nyuma yake kuna mahali panaitwa stage ya trans.
Kwa ibada hii ya jioni ya leo. Ni ibada ya shule ya maombezi, the Ministry of School of Prayer, ambapo sisi hukusanyika hapa ni kwa makusudi hayo, chini ya uongozo wa Roho Mtakatifu na mipangilio ile ametupa kama madhabahu ya Neno Pipeline. Basi naukaribisha popote ulioko, na ningependa tupate kufungua ibada yetu kwa maombi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo tukupa sifa. Twaliinua hata kulihimidi jina lako ni kwa ajili ya upendo wako mkuu juu ya maisha yetu. Twalihimidi na hata kulitukuza jina lako kwa sababu wewe ni mwema na hakuna mwingine wa kufananishwa ama kulinganishwa. Wewe ni Mungu, ni mfalme, ni mtawala, ni muumba, ni vyote kwa vyote, kwa vyote kwa yote Bwana katika maisha yetu. Na hivyo jioni ya leo tunanyenyekea tukivunjika vunjika, tuikiri na ukubali dhambi na hata makosa yetu kwa hali na njia na viwango vyote. Na hivyo Jehovah Lord, tuomba kwamba wewe ambao huona kwa siri na wewe ujua yeyote Bwana, hata yale ambayo hatuelewi Bwana Jehova, ukatupokelee jioni ya leo ni kwa ajili ya utukufu wako. Kwa dhambi na makosa, hatia Jehova, kwa kujua kutojua Jehova, kwa mwili huu, kwa roho, kwa anga, kwa mazingara Jehova, na hata kwa majukumu Jehova, kwa mavazi, vyakula, na hata maeneo utengamano na hata ushirika Jehova, yote Bwana tuilete kwako na tukubali, tukiomba kwamba our King and our Father ukatusamehe. Tusamehe kila mmoja, tuoshe na damu ya Yesu Kristo Bwana, tutakaze na uweze kutufanya wenye haki mbele zako. Ni kwako tunanyenyekea, nikabidhi ibada hii, anga hii, mazingara haya na hata madakika haya umetupa Jehova mikononi mwako. Jehova, ukatutawalie, ukatuonekanie, ukatujalie. Mtumishi wako najiweka mikononi mwako kama chombo tu Jehova, ukanene jinsi imekupendeza. Na hata mtazamaji wetu Jehova, my Father, najua kwamba wewe hauna umbali. Yale utatenda hapa Bwana ukatende hata kwake na ukamuonekanie. Tukupenda, tukuenzi Jehova, kiomba kwamba ukapokee sadaka zetu, dhabihu zetu, fungu zetu na hata vipawa vyetu tumekuletea. Sifa na hata kuabudu, maombi na hata maombezi na dua zetu. Jehova my Father na my God, tukumbatie kwa sababu tukupenda. Sifa ni zako Jehova na utukufu ni wako, na ni kwa Yesu Kristo tumepata kuomba na hata kuamini. Semeni amen. Patie Bwana sadaka makofi mazuri. Basi katika hiyo hali tu, tafuta mahali ukaketi, tuingie katika neno. Kama vile nimeanzisha ni kwamba hii ni shule ya maombezi ambao katika madhabahu haya na katika anga hii ambao Bwana ametupatia hapa Neno Pipeline Nairobi, siku ya leo na masaa kama haya huwa tumejiachilia na kuona kwamba tumejiazilisha mbele za Bwana. Ni katika njia ya kutamani Bwana akatufunze njia zake, mapenzi, makusudi yake na jinsi ambavyo nataka tukapate kumwendea, kumsogea na hata kunena na yeye. Maombi ni njia ya kunena na Mungu, ni njia ya kutoa hotuba yako ama Maelezo yako katika njia ya mahitaji, katika njia yote ambao wewe mwenyewe wasikia kwamba umepungukiwa ama umetamani. Ni njia ya kupokea nguvu pia kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo unaweza kuitisha nguvu kwa ajili ya kazi Bwana amekupatia. Waweza pia kuitisha ama kuomba ni kwa sababu ya zile vitu na yale mambo nataka Bwana aingie kati, ndiposa akapate kushughulikia. Kwa hivyo maombi ni jinsi ya mwanadamu kuvunjika vunjika mbele za Bwana. Ni jinsi ya mwanadamu kutambua na kunyenyekea kwake huyu ambaye ametambua na kunyenyekea, ambao ni Mungu muumba wa mbingu na dunia. Hii ni katika jinsi ambavyo Yesu Kristo ambaye ndiye mtangulizi wetu na mfanulizi wetu, Mwokozi na mkombozi wetu, alivyotufunza. Naona katika neno pale wanafunzi wa Yesu wakimwambia Yesu Kristo awafunze jinsi ya kuomba kama vile wanafunzi wa Yohana walivyokuwa wakiomba. Na ukienda pale katika Mathayo 6:6 tunaona basi Bwana akianza kuwaelezea wanafunzi wake jinsi ya kuweza kuomba, kumaanisha kwamba ni jinsi ya kuwatangulishia ama kuwapea mwelekeo ama kuwafungulia mlango. Hiyo Mathayo 6:6 inasema hivi: but when you pray, go to your room, close the door and pray the Father who is unseen, and your Father who sees what you do in private will reward you. Nataka tu nisome kwa Kiswahili tu kwa sababu ya kuweza kuwasiliana na kila moja kwa njia inayoeleweka na njia ambao ina msaada, kwa sababu sio wote tunanena ama tuna hiyo Kiingereza yote. Nasema hivi: lakini wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango, kisha umuombe Baba yako asiyeonekana, naye Baba yako aonaye yaliyofichika atakutukuza. Haleluya. So tunaona kwamba Yesu Kristo basi anawafunza wanafunzi jinsi ya kuomba, maana kwamba maombi ni sheria ama ni amri. Sorry, wacha nitumie amri. Ni amri ambao yoyote ambaye amemjia Bwana ama anamtambua Bwana basi apate kuwa mwombezi ama awe mwenye kuomba. Kwa hivyo mwombezi ama mwokofu yoyote yule ambaye sio mwombezi, basi yamaanisha kwamba hana ushirika na baba yake. Tunaona hivi amesema kwamba unapopata kusali, prayer is personal. Prayer is personal. Is a sense that kuna kile kitu ambacho wewe mwenyewe unasikia kwamba unataka Bwana akaingie kati. Maombi sio wimbo ama shairi. Maombi ni mazungumzo yako ama kuelezea Mungu kile ambacho kwa wakati huo ama kwa muda umekuwa ukitamani apate kuingilia kati, ndiposa akakuwezeshe ama akasuluhishe ama akakupatie. Kwa hivyo mahitaji ya jana na leo ni tofauti, na kwa hivyo maombi yanakuja jinsi ambavyo ulivyo na mahitaji yako ama ulivyo na hali yako, kile unachotaka kwake. Amesema kwamba when you pray, go to your room.
So meaning it is personal and it is private. Semeni amen. Maombi ni personal na pia ni private, na maombi haya sio kwa kila mmoja. Prayer made to the Father. So you must be a son of the Father for your prayers to have results. Kwa hivyo ni wana ambao wanaomba kwa sababu hauwezi kwenda kwa ule hujamtambua ama hamna uhusiano wowote. Tunaona kwamba Biblia inatuambia kwamba kelele ya maombi ya mwenye dhambi, Isaia, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana, na maombi ya mwenye haki ni kama manukato. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sio kila mmoja anaomba basi inaweza kufika ama ikapokelewa. Ni kwamba kitu kimoja, ukiangalia hapo chini nasema kwamba our Father who art in heaven. Kwa hivyo ni kwa baba yetu, na sio baba wa mwili huu, ni baba yule ambaye ni wa mbinguni. Kwa hivyo lazima kwanza you have to identify yourself with God by accepting him as your personal savior. So maombi ni mengi kwa sababu pia miungu ni mingi, lakini ya yetu sisi wa Kristo ni ya baba yetu muumba mbingu na dunia, ambao tulifunzwa na mwanaye Yesu Kristo ambaye alikuja akiwa mwokozi na mkombozi wetu, na ametuelekesha akatuonyesha na akafanya hayo, basi na sisi tupate kuiga yale ambayo yeye mwenyewe ameshapata kufanya. Na anasema kwamba sifanyi lolote isipokuwa kile baba yangu anafanya. Katika kitabu cha Yohana, John 5:19 inasema aje? So Jesus answered, I am telling you the truth. The Son can do nothing on his own. He does only what he sees the Father doing. What the Father does, the Son also does. Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, mwana hawezi kufanya kitu peke yake. Anaweza tu kufanya kile anachomuona Baba akifanya. Maana kile anachofanya Baba, mwana hukifanya vile vile. Haleluya. Kwa hivyo nasi tunaiga. Anasema kwamba katika kitabu cha John kwamba mimi Baba yuko ndani yangu na nyinyi muko Baba yuko ndani yangu na nyinyi pia mko ndani yangu. Semeni haleluya. Kwa hivyo tuko kwa Kristo tukifanya yale ambayo yeye aliyekuja kwa mwili huu, yeye ambaye ametuletea habari njema, yeye ambaye ametupatia taratibu na njia, tunafanya kwa sababu najua kwamba alikuja kwa makusudi ya Mungu. Na kwa hivyo hayo makusudi ya Mungu aliyetufunza, hiyo ndiyo Mungu anayotaka. Amen. So tunapoingia katika maombi tunaifanya ikiwa ni a command kutoka kwake. Anasema mtakapokuwa, when you pray, wakati utakapokuwa unaomba. Ukizidisha kidogo, ukienda katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17, pray without ceasing, pray at all times. Kwa hivyo maombi ni ya wakati wowote, lakini maombi haya tunaambiwa kwamba wewe mwenyewe sio kwamba ni kitu ya kwenda kibabu ama hapana. Lazima uwe mahali ambapo sio uonyeshane. Kanisa tutaomba na hata nitaomba kwa sababu nataka kuwafunza na kuwaelekesha, lakini hata nami lazima niwe na nafasi yangu ya kuwa mahali pa fiche ambapo nitaweza kwenda nikapate kuwa na kitu ya kumwambia Bwana. Hii inawaelekesha tu kwa sababu ya shule na mafunzo. So tumeambiwa maombi yanaelekeshwa kwake Baba.
Kupitia mwanaye Yesu Kristo ambaye ndiye ametufunza jinsi hii. Semeni haleluya. Hiyo nasema kwamba maombi pia ni katika njia ya imani. Tunaambiwa kwamba who is unseen. Kwa hivyo yule tunayemuomba hatumuoni, lakini lazima tuwe na imani tuwe na imani kwamba yeye tusiyemuona anasikia na anajua. Maombi hayana lugha. Useme kwamba labda nikiomba na Kiingereza ndiyo Bwana atashuka ama atanijibu. Labda nikiomba na lugha ya kimama hapo ndipo Bwana ataniona na atanijibu. Bwana anaelewa lugha zote. Na lugha sio lugha ya ile ya mama yako, ni lugha ambayo inaelekeshwa na neno la Bwana. Semeni amen. Hata ukiomba kwa maneno mengine yote, basi pale mueleze Bwana wasema hivi ama neno lasema hivi. Basi ukiomba katika lugha yoyote, kwa sababu yoyote aliye katika Kristo inabidi lazima awe anamjua Yesu Kristo, na kumjua Yesu Kristo ni kujua neno la Bwana, na ukijua neno la Bwana ama habari njema, basi umemjua Mungu, na kwa hivyo utakuwa unanena lugha ya Mungu, na lugha ya Mungu ni neno la Bwana. Semeni haleluya. So tunaambiwa kwamba ni imani. Imani ni nini? Katika Wahibrania 11:1 yatuambia nini? Ndio nakuleta katika maombi na kukuonyesha njia jinsi ambavyo unahitajika katika maombi. Inasema hivi, to have faith is to be sure of the things we hope for, to be certain of things we cannot see. Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Tumaini. So you don't only pray to pray. Ndio nimekuambia maombi sio wimbo. Maombi ni kile hicho kitu. Hicho kitu nataka ndiyo. Na pia hata tuseme ni biashara nataka kuanza, basi lazima kwanza uende kwa magoti, uhakikishe kwamba hivi ndivyo Bwana anataka. Hata wakati unapoenda safari, uhakikishe hiyo safari hujaenda, hiyo biashara hujaenda, hicho unataka haujaweka mikononi, hauombi kile ulicho nacho. Hicho ulicho nacho washukuru Bwana naye na kupata kumtukuza naye katika njia ile Bwana ametuelekesha. Kama ni biashara ile uko naye, ni kumtukuza Bwana kwa kumshirikisha yeye katika fungu la kumi na sadaka zako. Basi akawe mshirika katika ile biashara, ndiposa wakati itaenda iwe kuna uvamizi wa adui, kwa sababu adui anatuinda kila kuchao na kila siku masaa yote, basi Bwana apate kuingilia kati. So hiyo ni kupata kuzingatia ama kuweza kukinga na kulinda kile Bwana amepata kukupatia. Lakini kile hujapata, hapo ndiyo maombi yanakuja. Basi maombi ya kuomba na kuitisha. Kuna maombi ambao ni ya shukrani, kuna maombi ambao ni ya vita, kuna maombi ambao ni ya kuingia kati kwa ajili ya watu ama vitu, sio wewe peke yako. Kwa hivyo kuna maombi na maombezi ambao lazima tuzingatie na tujue. So tunaambiwa kwamba maombi ni kwa imani, what we hope for. So it's something that you have in yourself. God cannot give you what you don't have. What you want must be in you first. Hallelujah. Because you cannot ask or desire what you don't know or what you don't want. So what you want has already come in you, because already you have identified that I want this. Nataka nifike kiwango kile, sijafika ndiyo, lakini ndani yangu niko na hiyo shauku. Biblia inatuambia katika kitabu cha Psalms 37:4, delight in me and I'll give you the desires of your heart. So you have to delight, you have to desire, you have to have that hope so that the Lord can grant you that desire in you. Kwa hivyo maombi ni kwa imani, na hiyo imani ni kile unatumainia.
Ukiwa na hakikisho isiyo na shaka kwamba utapata kwa yule ambao ni Mungu. Na hiyo ni kitu naambiwa kwamba ni katika siri, ni katika jinsi yako. Kwa hivyo maombi siyo ya pasta peke yake, maombi ni ya kila moja. Hakuna mtu hana uwezo wa kujiombea, hakuna mtu hana uwezo wa kwenda mbele za Bwana. Pasia Yesu Kristo alipofufuka, tunaambiwa kwamba basi lile pasia likapasuka, na kwa hivyo ikawa kuna uwezo wa kila moja kwa imani yake kuingia katika closet ya Bwana na kupokea kile anachotaka. So tunaambiwa hivi, prayer is by faith. That faith that he himself can do it. And that faith is derived by the hope you have for. Yaani kuna kitu ambao nasema hii nataka. Bwana hawezi kukupatia kile hujataka na kile hujaitisha. Na hawezi kukupatia kile hujui. Hawezi kupeleka anga zile ambazo mwenyewe haujatamania kwenda na ukafanyia bidii hiyo. Nitakuonyesha kwa mifano ya wale watu ambao Bwana aliwajibu kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu anasema kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Basi atabariki nini? Atakupea nini kama hauna? Tunaona Musa takiulizwa nini yuko naye, akawa ako na fimbo. Yule mama Mshunami yuko na nini? Kaunga. Haleluya. Kwa hivyo lazima uwe kuna kile uko nacho. Kwa hivyo imani ni kwamba ni kile kitu ambacho already kiko ndani yako, lakini lazima Mungu mwenyewe aifungue, akiachilie. Iko kwa spiritual, but ikuje kwako kwanza, ndiposa upate kuiona physically. Na hiyo kuiona in the physical ni katika njia ya maombi, maombi ya imani, kwamba una hakikisho hii nitapata, hii Mungu atanipatia. So one thing, your prayers is addressed to God because it is to the Father. And the Father has it, knows everything. Nasema hivi, prayer has a reward from the Father. Kwa hivyo ni kitu najua kwamba God will reward and he is a rewarder. Ukiangalia katika hicho kitabu cha Wahibrania 11:6 inasema namna gani? Inasema hivi, no one can please God without faith. For whoever comes to God must have faith that God exists and reward those who seek him. Basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatuza wale wanaomtafuta. Kwanza uwe na imani. Imani ndiyo inampendeza Bwana, ni kwa sababu unaingia katika anga sio ya mawazo. Unaingia katika hali ambayo sio ya kile uko nacho. Unaingia katika hali ya kumtumainia yeye. Ametuumba tukiwa vyombo vyake, tumwabudu, tumtumikie. Na kwa hivyo akiona ukinyenyekea basi inampendeza. Anasema kwamba pasipo imani hauwezi ukampendeza Bwana. Lakini wale wanaomtafuta Bwana basi watatuzwa, watapata tuzo, watapata zawadi, watapata kile wanachotaka. Ni kwa sababu Mungu yuko na kila kitu. Semeni haleluya. So tunaona kwamba Mungu basi ametupa amri, njia ya kuzungumza na yeye, jinsi ya kunena na yeye, jinsi ya kumweleza hali zetu. Haleluya. So unapoenda mbele za Bwana, address to God, appreciate, acknowledge him, humble yourself, have faith in him, tender your requisition to God with faith. Faith is what you hope for. That what you hope for. That you know him who is a rewarder will reward you. Semeni hallelujah. So tunaambiwa prayer has a reward for the Father.
Nikienda ya pili nasema kwamba prayer is determined by your works. Anasema who sees what you do in private will reward you. What you do in private will reward you. So prayer is determined by your works, your relationship with your God. Hallelujah. Your relationship with your God. Nimekuambia pale, the son to the father. Who is your father? You don't go borrowing and telling your somebody, anybody that nataka school fees, nataka hii na hii. You go to your father. So one thing, you must be a son. Hallelujah. And being a son, you must have some works that you do so that the Lord would hear your request and grant you your request. When you have faith in him. Zake haziko displayed kwamba utaziona ziko kwa store pale. Ziko ndani yako already. Whatever you need, whatever you desire, everything in life that you want is in you. But to depend with your faith and the knowledge you have and the faith you have to him who will be able to give you what you want. Semeni hallelujah. Sema amen. Tunaona hivi, kuna mtu aliitwa Hezekiah. Katika kitabu cha Isaia 38 ukisoma 2 and 3 tunaambiwa Hezekiah alikuwa mfalme wa Israeli na alikuwa chupafu sana na alifanya kazi nyingi sana katika ujana wake na alimpendeza Mungu kwa sababu God hakuji kwa mtu yoyote ambaye hana recognition kwake. Hawezi kutumana kwako kwa sababu wewe ni ati wewe, anatumana kwa mtu aliye na kitu chake, mtu ambaye ako na uhusiano na yeye. Semeni amen. Hajaja kwa ule anapita pale nje, ananena kwako wewe uliye ndani. Yule ako nje ako biashara na shughuli zake, wewe uliyemjia ndiye anakunenea. Kwa hivyo ananena na yule aliyemtambua. Kwa hivyo kwenda kwake na kutumana kwake kwa mtumishi wake mfalme Hezekiah ni kwa sababu ana uhusiano na yeye. Na tunaona kwamba katika Isaia 38 sorry, 38 tunasoma tu 38 2 and 3 hapo. Hiyo ingine unaweza soma, inasema hivi: Hezekiah turned his face to the wall and prayed, Remember Lord, that I have served you faithfully and loyally, and that I have always tried to do what you wanted me to do. And he began to cry bitterly. Hezekiah akageukia upande wa ukuta na kumwomba Mwenyezi Mungu akisema, Ee Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote na kutenda yaliyo sawa mbele zako. Hezekiah akalia kwa uchungu sana. Ni nini kimeokoa Hezekiah? Ukienda hapo juu ni ujumbe amepata, na ameambiwa kwamba huo ugonjwa uko naye hautapona. Na pia amekuja akamwambia, huo ugonjwa uko naye Bwana asema hivi, hautapona. So kile utafanya, panga nyumba yako kwa sababu hautapona. Lakini Hezekiah alikuwa mwombezi. Hezekiah alikuwa na ushirika, alikuwa na uhusiano, alitembea na Bwana, alifanya kazi kubwa. Kuna huyu nyoka aliyonaitwa nyoka wa shaba, ambao Musa aliinulia Waisraeli walipovamiwa na nyoka, hivi kwamba ukiumwa na huyu nyoka wa uhai, ukitazama yule nyoka wa shaba basi unapona. Basi miaka ikaenda, Musa akaenda, watu wakaja, Daudi akaja. Huyu ni mjukuu wa Daudi, basi na amechukua nafasi ya kuwa mfalme. Na basi tunaambiwa kwamba yeye ndiye aliyebomoa ile madhabahu ya nyoka wa shaba, kwa sababu watu walianza kuabudu ile kinyago ama ule mchongo ama ile nyoka ya shaba kama Mungu. Kwa hivyo akabomoa na akaharibu madhabahu ya miungu ya mataifa mengine, akafuata taratibu na hatua za babu yake Daudi.
Na kwa hivyo basi yeye alikuwa na utofauti na wale wengine. He served God faithfully and loyally. Anasema hapo, I have served you faithfully and loyally. Na nimefanya juhudi zote nifanye mapenzi yako. Kwa hivyo alikuwa na kazi Bwana aliona, na ndiposa akatumana baada ya hiyo akasema, nimesikia maombi na kilio mtumishi wangu, rudi kwake, mpatie ujumbe huu. Semeni amen. Kwa hivyo matendo yako ama kazi yako, nimesema kwamba maombi yako itakuwa determined na your works. Basi tunaona kwamba Hezekia tu kile alipata, kile kilipata kumguza Bwana, aliyemweza wa yote ni kazi ile alifanya kwa ujana wake. Kwa hivyo hakutaka akufe katika njia uchungu, katika njia aibu, hakutaka aende katika kilio. Basi akasikia maombi yake na kilio chake, maombi ambayo yalikuwa na ahadi ya vile alikuwa mwaminifu, vile alikuwa mtiifu, na vile alitenda yote Bwana alimwagiza akapate kutenda. Because of his works, Bwana akamuongeza miaka ingine 15. Semeni haleluya. Basi tunaona kwa kazi yake. Kwa hivyo maombi yako ni dhahiri na ni lazima yawe na matendo, yawe na kazi. Semeni amen. Haleluya. Ukienda katika kitabu cha Yobu, unamjua sana Ayubu. Tunaona kwamba katika kitabu cha Ayubu 1, na kupeleka tu polepole, Ayubu 1 aya yake ni verses 1. Nitasoma tu hiyo verses 1 tu peke yake. Inasema hivi: there was a man named Job living in the land of Uz, who worshipped God and was faithful to him. Sikia, he worshipped and was faithful to him. He was a good man. If God can say he was a good man, he was a good man, careful not to do any evil. Hallelujah. Ukienda 5 nasema namna gani? The morning after each day, Job will set up. Job will get up early and offer sacrifice for each of his children in order to purify them. He always did this because he thought that one of them might have sinned by insulting God unintentionally. Tunaambiwa kwamba Ayubu alikuwa mtu mzuri sana, aliyekuwa akimwabudu Bwana na alikuwa anamwaminia Bwana na alitenda mambo mazuri. Na tunapatiwa mfano kwamba Ayubu watoto wake walikuwa wakikutana kila baada ya muda kwa mmoja wao. Alikuwa na vijana wa 7 na alikuwa na wasichana 3. Na tunaambiwa kwamba walikuwa wakikutana kwa umoja wanafanya sherehe. Lakini baada ya sherehe, Ayubu mwenyewe alienda mbele za Bwana akafanya ibada na akatoa dhabihu. Akamlilia Bwana akitolea watoto wake ili pasiwe yeyote aliyepata kufanya dhambi, ama akawa alimdhihaki Bwana, ama akawa alitenda mambo ambao inaweza leta unajisi katika anga yake. Basi Bwana alimpenda kwa sababu ya hiyo, lakini shetani akamchukia. Nisikize wewe tulie nawe siku ya leo. Shetani kama kuna kitu hapendi na ambacho kinamweza na kumweka chini ni maombi. Hapendi mtu wa maombi, hapendi mtu wa ibada. Sifa hana shida nazo, mahubiri hana shida naye, lakini maombi na ibada shetani hapendi. Anajua kwamba hiyo ndiyo inamweka chini, kwa sababu yeye anatafuta jinsi na sababu tu ya atapate mlango kwako. Lakini muombezi kila wakati kuwa muombezi, hakuna wakati utapiga magoti pale ukose kutubu dhambi zako.
Wakati umefanya ibada ni njia ya kujiunganisha na Bwana. Na kwa hivyo basi kila wakati na wakati unafanya hiyo kazi, hiyo ibada, basi unajiunganisha na Mungu hivi kwamba shetani hana nafasi kwako. Kwa hivyo tunaona kwamba shetani hakupenda, na ndipo tunaambiwa kwamba wakati viumbe vya mbinguni zilienda kujiashirisha mbele za Bwana, basi shetani alikuwa miongoni mwao. Naye Bwana akamuuliza, leo umetoka wapi? Akasema, nimetoka mle duniani kusurura hapa na pale. Akaulizwa, umeona mtumishi wangu Ayubu? Whatever you do, the prayers you make, every service ambayo unaifanya, Bwana anainakili. Semeni haleluya. Na kwa hivyo anaifuatilia. So he knows you by your name, but the other people who don't have names before the Lord. Tunaona kulikuwa na tajiri na Lazaro. Lakini tunaambiwa kwamba Lazaro kwa jina, lakini tajiri kwa jina, tajiri tu, hakupatiana jina lake. Lakini ni tajiri wa dunia hii na vitu vya dunia. So tunaambiwa kwamba alipoenda pale akamuuliza, umeona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia, wachana naye, kwa sababu kama sio utajiri ule umemfanya naye hawezi kukufuata, ni kwa sababu umemtajirisha. You have made him rich in the east. Yeye ni tajiri mkubwa. Na ukisikia mtu shetani anasema ni tajiri, jua ni tajiri. Jua ni tajiri. Hakuna wakati shetani atai kukupatia alama ati aseme uko na alama. Hata hapo unaona tukitoa mapema nasema kwamba uniwezi. Wewe uniwezi. Yaani, lakini sio kwamba anakuweza, ni ile kubrag. Haleluya. Bwana akamwambia ni sawa, enda chukua hiyo mali, lakini usiguze. Akaenda akachukua mpaka watoto wake, wajakazi wake, mifugo yake, vyakula vyake. Ayubu alibaki yeye na mke wake peke yake. Na wale walikuja kuleta ripoti ambao hata hawakutaka kukaa naye tena. Kisha baada ya hiyo tunaambiwa kwamba wakaenda tena mbele za Bwana. Shetani ndiye huyo. Tunaambiwa katika kitabu cha Revelation 12:11, yeye hutustaki kila siku, kila masaa ako mbele yetu akistaki. So siku hiyo haikosi alikuwa anaenda kukustaki Njoroge. Who knows? Hata kabla hujazaliwa alikuwa na sababu ya kukustaki tu, akataze wewe uingie katika dunia hii. Basi naambiwa kwamba akamuuliza tena, umetoka wapi? Umeona mtumishi wangu? Akasema, sasa unaweza chukua, unaweza fanyia mwanadamu na uchukua hata mali yote, lakini ukiguza mwili wake hivi ndio utajua ujui, atakutukana kwa uso. Akaambia enda, lakini usiguze nafsi yake. Haleluya. Lakini kazi ile Ayubu na uaminifu wake na utiifu wake, unyenyekevu wake na ibada zake zilimtetea Ayubu. Na ndio tunaambiwa kwamba baada ya hiyo yote, ama katika hiyo hali yote, hata wale wa karibu wa nyumbani walimwacha. So don't be worried ukiachwa na watu wa kwenu. Bwana akiwa na wewe, siku moja watakuja. Semeni haleluya. Basi tunaambiwa kwamba hata marafiki alibaki na watatu tu. Na hata hawa watatu ni kama wale wanakuja tu kudhihaki tu. Kukuuliza sasa, wewe ulikuwa tajiri, si wacha nikuletee maji ya kunywa. Yaani sio kwamba nakuletea msaada, kukuonyesha kwamba ulikuwa unaona uko juu sana, sasa wacha tukupatie maji kwa sababu hata hiyo maji hauna. Sasa hata hawakupendeza Bwana. Ukienda katika Ayubu 42, the last chapter of the book of Job, tunaambiwa hivi, after 42:10, after Job had prayed for his three friends, the Lord made him prosperous again and gave him twice as much as he had before. Semeni amen. Baada ya Yobu kuwaombea marafiki zake, Mwenyezi Mungu akamrudishia Yobu hali yake ya kwanza. Alimpa maradufu ya yote aliyekuwa nayo hapo awali. Tunaambiwa katika 12, ukienda 12 chini yake, the Lord blessed the last days of Job's life even more than he blessed the first. Hallelujah.
Ukienda 11, wacha nisome 11. All Job's brothers and sisters and former friends came to visit him and feasted with him in his house. They expressed their sympathy and comforted him all for all the trouble the Lord has brought to him. Each gave him some money and a gold ring. Walikuja, si wamekuja, hawakuweko. Tunaambia alikuwa na marafiki watatu, lakini naye Bwana akawanenea akawaambia, hamjanipendeza kama mtumishi wangu Ayubu. So kwa sababu sitaki kuwa twanga twanga, mwende kwake awaombee. Na tunaambiwa kwamba alipopata tu kuombea hivi, nasema namna gani? Maombi yako lazima yawe na kitu Bwana atajishikilia naye. Imani hiyo yako, uaminifu wako, matendo yako, kazi zako ambazo ni za Bwana lazima uwe nazo, ndiposa Bwana akajishikilie, ndiposa akakubariki. Semeni haleluya. Sema amen. Tunaona hivi Musa alikuweko na Bwana wakati alipokusudia kumtumia akajitambulisha kwake katika kichaka kilichokuwa kikichomeka na kikamvutia Musa. Na alipoenda pale, alipotazama kwa makini, fikira zake, mawazo na moyo wake na roho yake ikawa pale, Bwana akamnenea, akamwambia, toa viatu hapo umekanyanga ni mahali patakatifu. Basi akamwambia na akamweleza kazi ili anataka akafanye. Na tunaambiwa kwamba akamuuliza ni nini uko naye, baada ya wao kuwa na mazungumzo hapo, hata Musa akiwa na shaka kama kweli itawezekana na yeye kufanya hiyo kazi. One thing anakumbuka aliua kule, anakumbuka kule anatautwa na Farao, lakini akamwambia uko na nini mikononi mwako? Haleluya. Akamwambia niko na fimbo. Akaambia angusha chini. Mungu anataka kitu umejishikilia atatumia. Semeni amen. Alikuwa mchungaji, basi kwa uchungaji wake ametumika. Tunaona kwamba Ayubu alitunza familia yake na kazi ya nyumba yake, na tunaona Bwana alimrejeshea. Tunaambiwa kwamba hapo chini ukienda, anasema kwamba akarudishiwa vijana, na ule ule mama tu akarudishiwa vijana wengine 7 na wasichana tunaambiwa walikuwa warembo duniani ambao hawajapatikana mpaka wa leo. God, after every trial, he will bless you exceedingly. Semeni amen. But he must have what to hold on from you, because he will never meet you when you are idle and when you are sleeping. When you are relaxing to do, have a look at a game of Manchester United and Arsenal. No, you need to be in his closet when you have that desire to work for him and to stand in a gap. Hallelujah. Tunaona kwamba Ayubu worshiped God faithfully and also he was sinless. Hakupatikana. Kwa hivyo sio mambo yote nikiangalia, sio mambo yote yanakujia kwa sababu ya dhambi. Mambo mengine tunapitia na unapitia ni Bwana anataka utambue kwamba yuko. Semeni amen. Anataka kupitishie ndiposa akuimarishe, ndiposa ajitukuze ukupitie, ndiposa apate nafasi ya kuwatuanga maadui zako. Haleluya. Apate nafasi ya kuwatuanga maadui zako, kwa sababu Mungu hawezi fanya jambo kama hakuna sababu. Ataongojea mpaka mlango wakati ataona sasa hii imetosha. Akawaambia Israeli watakaa utumwani, uzao wako, akamwambia Abrahamu, wazao wako utakaa kule utumwani mpaka wakati ambapo dhambi za wale waliowafanya watumwa zitoshe mimi kuwatwanga. Na Bwana akaja na miujiza na akasema hii ni ya mwisho sasa, na hii sasa itatambulikana kwamba niko, sio Farao na sio miungu yao. Kwa hivyo Bwana anatuelekesha na kutueleza usiku wa leo kwamba maombi lazima yawe na kazi kile Bwana atashikilia. Usije tu kama na sikwambii kwamba ni vibaya kuomba, na sio kila wakati utakuwa na kila kitu, but make sure there's something you are doing to touch the Spirit of God, to touch God. Lazima uwe allocated na uwe Designated somewhere ambapo Bwana atasema kweli ninamuona kwa kazi yangu. Anasema nitabariki kazi ya mikono. Tukiangalia katika kitabu cha 1 Samuel 1:11 pale kuna mama alikuwa anaitwa Hana. Alikuwa ni mama ambaye hakuwa na watoto, na alikuwa mke wa pili, nikifikiria ama nikiangalia ama nikiona, wa Elikana, na mke mwenza alikuwa anaitwa Penina, na akawa anamjekeni na kumdhihaki na kumweka uchungu Hana. Lakini Hana hakukosa kuomba, hakukosa kumlilia Bwana, hivi kwamba Hana hata hakujali upendo wake na bwana yake, kwa sababu alijua kwamba ukombozi wake na baraka zake ziko kwa Bwana. Haleluya. Tumeambiwa you must have faith. So wakati nimeweka imani yangu kwa Uduori, basi hiyo sio imani. Ni kutegemea tu, kwa sababu namuona. Lakini anataka yeye mwenyewe umwamini huyu ambaye haonekani. Amesema kwa Mungu Baba asiyeonekana, the unseen Father will bless you. Haleluya. Kwa hivyo tunaona kwamba hapa Hana hata bwana yake akajaribu kumwambia kule, akamwambia afanye nini. Hana aliomba miaka mingi. Hana alienda kule kuomba miaka mingi, kwa sababu alienda kila mara moja kwa mwaka. Lakini wakati huu kitu kimoja alifanya ambacho hakufanya pale mwanzo, akaeka nadhiri. Maombi yako kwa matendo ya nadhiri, matendo ya ahadi. What is God expecting from your requisition? Is there a portion of God? Kuna vijana nilikuwa naye hapa sana, nikamwambia anataka biashara yake imarike. Nikamwambia, what is your relationship with God? Anambia aliokoka tangu akiwa mtoto mdogo na hajui fungu la 10. Lazima umhusishe Bwana. Haleluya. Lazima umhusishe Bwana aone kile anakupatia, kuna kile pia anapokea, kwa sababu hakukuita bure. Basi Hana akaeka nadhiri kwa Bwana, akamwambia, ukinipa mwana wa kiume nitamtoa kwako kama mnadhiri, like a Nazarite, ambaye nitampatiana kwako maisha yake, nitasahau nilikuwa na mtoto, lakini mimi unipatie mtoto, na ukinipatia nitakupatia. God always needs something to hold on. Your works. Anayeona matendo yako na kazi zako sirini. Haleluya. Sio kubrag na kuonyeshana sirini. Basi tunaona kwamba Hana alipoomba, na nashukuru kwa sababu hakuomba kule nje, aliomba ndani ya hekalu. Naye mtumishi wa Mungu alikuwa pale akatamka tu. Sio kwamba mtumishi wa Mungu alimpatia kitu, alipata tu kumfungulia mlango ya kile alitamani. Nikwambia, prayer is personal. Hallelujah. Because what I want is what my sister wants. It's not what my sister wants. We are different. So, and I also don't know what you want unless you tell me. So what you want is different. Kwa hivyo inakuja kwako wewe mwenyewe. Basi mtumishi wa Mungu akamwambia, hiyo umetamani na Bwana akupatie. Akapata na akatii na akafanya vile alimwambia Bwana. Uaminifu, faithfulness. Haleluya. Tunaona kwamba maombi sio maombi tu ya maneno ya kuomba hapa utoke na kutoka hapo uko papa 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 pe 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 pe, mpira nini, oh sijui siasa, oh sijui mama fulani, oh sijui mtu fulani. Wewe kuwa na Bwana wako sirini, omba, mwambie kile unataka, mwambie kile atapokea kutoka hapo. Kuwa na kitu unafanya, angalie Bwana. Ukimkumbusha kazi, nimekuambia Hezekia akamkumbusha kazi ya ujana wake. Nashukuru kwa sababu nikiwatazama nyote mko mbele yangu ni vijana. Mna nafasi mzuri sana ya kusonga mbele na kupokea lolote mnataka. Haikuji kwa sababu ya masomo yako tu. Hiyo ni njia tu. Hiyo ni njia tu. Kwa sababu unaweza kuwa na kiatu lakini hujui kutembea ama huwezi kutembea. So ni kiatu uko naye sasa, kutembea ni Bwana atakuwezesha. Semeni haleluya. Na atakuwezesha kwa ushirika wako na yeye. So naambiwa kwamba Hannah was faithful, prayerful and made a vow. Hallelujah.
Finally, mfano tu wa mwisho ndiposa nikuachilie na tuingie katika maombi, ni kwamba kulikuwa na mama katika kitabu cha Matendo ya Mitume, alikuwa anaitwa Tabitha ama alikuwa anaitwa Dorcas. Na tunaambiwa kwamba huyu mama akafa, lakini matendo yake na kilio cha wale aliyowatendea ikamfikia Bwana, na Bwana akamtumia nabii mtumishi wake, na Tabitha alikuwa amekufa, Bwana akamrejesha. Kwa sababu ya nini? Ya kazi yake. Kuna watu hata wakienda, hata wawe wako na bilioni ngapi, hata mwende mwekelee, ana mwende mlilie Mungu, hawezi mrudisha. Sio kwa mali Mungu anakutazama, sio kwa masomo Mungu anakutazama, ni kwa kazi yake. Haleluya. Hiyo mama hatukuambiwa alikuwa na mume ama watoto, lakini tunaambiwa alisaidia wamama wajane, aliwasaidia maskini, alifanya kazi za Mungu. Neno linatuambia namna gani? Nilikuwa gerezani haukuja kuniona, nikawa mgonjwa haukunitembelea, nikawa sina chakula haukunilisha, nikawa niko uchi haukunivalisha. Basi wakati unapofanya kazi ya Mungu, haleluya, ni Mungu unamfanyia. Wakati unapofanyia watu ni Mungu unafanyia, kwa sababu hao watu wewe unaenda kwa niaba ya Mungu ukatenda. Basi Tabitha Dorcas, Bwana akamkumbuka. In the book of Acts 9:36, Bwana akamkumbuka. Atakiwa amekufa, Bwana akamrejesha. Tunafunzwa namna gani? Maombi inahitaji mipangilio, inahitaji taratibu, inahitaji tumaini, inahitaji imani, inahitaji matendo. Inafanyiwa kwake Mungu, sio kwa watu. Wakati unaenda kwa watu, you are just socializing. People have limits. No matter how rich they could be or how high they are from you, but they have limits. But God, our God, is unlimited. God created you with a purpose, so you must fulfill that purpose. Hallelujah. Bwana alikuumba kwa makusudi, ndiposa ukapate kutimiza hayo makusudi. Kwa hivyo wakati utakuwa ukifanya hiyo kazi ya Mungu aliyekuumbia uifanye, basi hapo ndipo utapata baraka zako. Semeni haleluya. Kwa hivyo tunaambiwa katika kitabu cha Efeso 2:10. Waefeso 2:10 inasema hivi: God has made us what we are, and in union with Christ Jesus, he has created us for a life of good deeds, which he has already prepared for us to do. Hallelujah. Amen. Sisi ni viumbe vyake Mungu, na kwa kuungana na Kristo alituumba kwa ajili ya kuishi maisha ya matendo mema aliyotutayarishia tuyatende. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo mema mazuri. Sijasema kazi yako sasa uende ukawe jambazi, aende ukanyonga watu wengine usiku na kuwaibia wale wengine ati ni kazi unafanya. Matendo mema, good deeds. And he has already prepared us through Christ. So kwa sababu umeokoka, basi utaingia kwa kazi yako ile Yesu Kristo amekuandalia. Kila moja ako na kipawa kile Bwana amempatia. You have a calling. Everyone has a calling. No one is a number, only a number. You are counted by the works you do. Hakuna mtu ambaye hana kazi. Basi ukiniambia haujui kuimba, sio kuimba tu imeokokewa. Ukiniambia haujui kuhubiri, sio kuhubiri peke yako imeokokewa. Ukiniambia wewe huna haya maombezi mengi, sio hiyo peke yake. Kazi ni mingi. Ask yourself, like today, wewe unanitazama, waweza kuwa ni mshirika wangu, na pengine hata haujaenda Huna shughuli ya kufunga, but even don't have time to come and stand in the gap. Hata usimame na mtumishi wa Mungu. Mimi saa hizi nimetoka the whole day, nimekuwa na kazi, hata sikuona nikija. But miraculously by the grace of God, kuja nimekuja barabara leo haikuwa na jam kidogo sana. Nilikuwa nimesema mesha kwa taendelea tu acha nini. Lakini nimekuja very smooth. Sijapata hiccup yote. Nimefika hapa saa 12:03. Pengine hata wale tumekuwa na ofisi wakiona nahubiri watashangaa, huyu mtu alijiandaa saa ngapi na akaenda kwa madhabahu. Because in me my heartbeat ina beat, nitaenda kufunza. Leo asubuhi nilikuwa namuuliza Mungu, leo nitaenda kufunza nini? Hata nikifanya ile kazi nilikuwa nafanya pale ofisini, bado ndani yangu kuna kitu kilikuwa napikika. Na nilikuwa nashindwa sasa hii Bwana anaweza kuwa alitengeneza, alitayarisha na nikose nafasi. So nikiwa hata ofisi nikitengeneza huu ujumbe, nimetengeneza wakati niko kwa ofisi tu za hizo tu. Nikasema Bwana, usinipatie mtu wa kupokea hili neno. Mtu ambaye ako na kiu. Mtu ambaye anaweza kutegemewa. Ati kwamba kwa sababu pastor hayuko basi hautakuja. Are you praying for the pastor? Nikiteremka pale, kuna mama alinipigia leo akaniambia amepatiwa namba yangu. Akaambiwa mimi ni pastor na ako na kijana yake ako na shida, nataka nione vile, na hataki maneno ya kanisa, hataki maneno ya Mungu. Anasema hata ako tayari, hata anasema anataka kufa. So akaniambia anataka kunipatia namba niongee na kijana yake nione kama nitamuombea. Nikamwambia sawa. Alinipigia kwanza nikiwa ofisi. Nikapiga nikamwambia nitakupigia. Akanipigia tena. Nikamwambia ati wacha haiko nzuri. Haya, akanipigia nikamwambia tafadhali nitakupigia. Akapiga tena. Nimemaliza kula sasa nataka, nikamwambia tafadhali niko ofisini. Niko na shughuli, nitakupigia simu. Sasa baada ya kuniambia hizo zote bado siko nimemaliza mkutano. Basi nika wakati nimeongea na yeye bado amenipigia baada ya kunipatia simu, hata nimesahau hiyo namba ya ofisi. I'm sorry for that. Bado hata saa hii nikiteremka hapa ananipigia. Nikasema huyu mama angejua kweli kuomba nitaomba. But you need, there must be that desire. Vijana wadogo shetani anawinda katika njia kubwa sana. Na sio nyinyi peke yenu, kizazi hiki tuko, shetani anatuinda. Nimeangalia katika crusade tulikuwa naye pale, mtumishi wa Mungu alikuwa naye pale Mlolongo. Ile cases zilikuwa pale zinatuweka hofu sana. Ikifika maneno ya LGBTQ, maneno ya masturbation, maneno ya kushikwa hata katika ndoa iko juu sana. Ni kama kuna kiganda kule Mlolongo, na sio Mlolongo. Hiyo LGBTQ nilisikia iko hapa, walisema tuko Kware, tuko Pipeline na sijui tuko wapi. Wako hapa. Na ukinisikia nikiomba hapa na matanga hao nini? Hao mashoga, roho za mashoga. Kwa sababu ndani yangu nasikia kuna shoga, kuna mashoga hapa. Wanakaa kwa kama nyumba zile za juu kule. Kuna kazi zingine sisi hatuwezi pasipokuwa na maombi. Tunaweza tukafanya ya mikono, lakini ile kubwa ni ile ya roho. Semeni haleluya. So huyo mama amenipigia sasa nikasema hata si kama anapiga, pengine hata anapiga, kuna namba imeisha na sijui kama ni 950, sika inapiga bado. Nimesahau hiyo namba kwa sababu mimi hata nikitoka bado akili yangu ilikuwa hata kama sijasikia ujumbe niko naye, lakini I feel nimeangalia katika Facebook yetu, response ya Tuesday ni kubwa sana. Hata viewers wetu katika Tuesday ni kubwa sana. Watu wanaangalia sana kwa sababu masaa sio watu wengi wako katika ibada. Hata sio kama ya Asante sana. Unajua watu wameenda kanisani, wengine wanaangalia kwingine, sisi bado tuko wadogo tu. Kwa hivyo sisi tunaangalia baadaye. Lakini sasa hizi utakuta kwamba kuna wengi ambao hakuna kazi imeanza. Kama leo ni Jumanne, mtumishi wa Mungu atakuwa na ibada kuanzia saa 2 spiritual clinic. Kwa hivyo sasa kabla ifike hapo, sisi tunatangulia, tunapata kuachilia kile Bwana ametupatia. So nasema hivi, kama unataka ufanisi, ushindi, mlango wa uzima wa milele, Lazima uwe na kazi, na kazi hiyo iambatane na maombi. Maombi haya yajengeke katika neno la Bwana. Nimekuambia kwamba God created you with a purpose that you must fulfill. There is a purpose in life that you must fulfill. Waimbaji wetu wako wapi? Jana mlikuwa wote hapa. Where are they? Hata moja isipokuwa pastor peke yake. Ulikuwa kwa jana? Not that they wako kazini. Amen. Hii sio shule ya CBC ati utachapwa ndio ushike. Hata CBC haiko ile yetu ya zamani tulikuwa tunachapa. Kwa nini nasikia kuchapwa? Sisi tulikuwa tunachapwa kabisa. Kuchapwa kabisa. Kuna mwalimu mmoja hata mpaka leo niko na alama hapa. Sasa tulikuwa tumekaa kwa class. Sasa alikuwa amekaa hapo akanyamba. Piu. Sasa tukacheka. We. Hiyo naikumbuka and I was still very young. Alikuwa anaitwa Ole Mesopir. Alitutuanga hiyo na ingine nilienda kuruka, kuna choo ilikuwa inachimbwa hapo shuleni. Ati mimi naenda kuruka choo hivi nikiwa nimefunga macho naruka hivi. Wacha mwalimu ndio ile kuchapwa nilichapwa. Mpaka wa leo nakumbuka. Kuna vichapo hizi wewe sahau. So sio hiyo. Hii ni ya free will. Semeni amen. Wewe mwenyewe beba mzigo wako. Elewa Mungu wako. Jua mahitaji yako. Jua pengo lako la kushikilia. Jitoe kwa Bwana. Kwa sababu hata nikija nikupige, nikikuacha pale utabaki hapo tu. Anataka mtu ambaye ndani yake amejitolea, ndani yake ameamua, ndani yake anajua. As I finish so that tuweze kufungua wale. Ask God to enable you know your purpose in God's kingdom. Hiyo ndio ujumbe wangu leo. Muulize Bwana ujue makusudi yake katika ufalme wake. Naye hiyo ukijua ishike. Nimekuambia maombi yanatoka kwako. Kile unataka lazima kiwe ndani yako, kwa sababu utaitishaje? Out of the abundance of the heart so that the mouth speaketh. So what do you pray if it is not in you? How do you ask for a house if you don't have any mind or any desire of a house? How do you ask for a car if you don't have the desire of a car? How do you ask for a ministry if you don't have the desire of a ministry? So it must be in you. Things that we hope for in faith. So those things you hope for are things that in you they are there. But you have no ability to have them. So you go to him who has the ability in prayers, in faith, him who is unseen. Semeni amen. So usiku wa leo, basi nimesema ni shule ya maombezi. Wewe unayetutazama, huwa tuko hapa kila Jumanne masaa kama haya. Ukija tu, sisemi ni mbaya kupiga simu kuuliza maombi, lakini maombi hakuna mtu hana uwezo wa kuomba na ikatendeka. Kile kimefanyika ni watu walikosa masaa na Mungu. Walipenda vitu vya Mungu wakamchukia Mungu. Why do you want healing? Nimekuambia you must be a son. Semeni amen. Lazima uwe mwana, kwa sababu mwana anaenda kwa baba. So wewe kama sio mwana utabeba kwa baba yako. Ule anasema nyinyi ni baba ya shetani, baba yenu shetani. Kwa hivyo kuna wale ambao baba yao ni shetani, wengine baba yao ni pesa, wengine baba yao ni wanasiasa, wengine baba yao ni watazi wao na watu wa kwao, watajiri ya kwao. But sisi we have unseen father ambao tunamlilianga. Watu wanaona kama tumepagawa, kama hatujui, kama hatuelewi. Lakini kilioko ni kwamba maombi ni amri ya Bwana. Semeni amen. Pigieni Bwana makofi mazuri. Basi nataka usimame kwa miguu yako. Nimeambia kwamba ask God to enable you know the purpose, your purpose in the kingdom of God. Nataka niombe kwa sababu ya wale ambao wanatutazama ninapoenda kutoka katika on air. Tukiingia katika maombi hapa na wewe ungie katika maombi. Nitakupatia nafasi ya kutoa sadaka zako. Ukiangalia hapo katika Facebook yetu kuna M-Pesa line na pia kuna M-Pesa line na kuna paybill number hapo. Hiyo line unaweza piga, utanipata mimi. Hiyo namba bado unaweza, iko na M-Pesa, unaweza tuma sadaka zako.
Na hiyo paybill unaweza utaiona imeandika Neno Evangelism Center Nairobi, Pipeline Nairobi, iko hapo, sio jina la mtu. Hiyo ukiweka paybill, lakini namba ukituma itakuja jina langu, na hiyo namba, hiyo laini sio yangu binafsi, ni ya kanisa ambao anybody anaweza kupiga anyhow anytime, na nikiwa na nafasi nitakuhudumia. Tunaenda na masaa na mipango. Kwa hivyo lazima hata wakati tunapoomba, sio kuomba tu, sio wakati unasikia niko ofisini. Sasa mimi saa hizo nilikuwa kazi yao, hata ningesema kuomba tu bado ningekuwa na kudanganya tu. Mpaka saa hizi ninaweza kukuombea kwa sababu niko katika roho na niko katika madhabahu. Lakini sio kila wakati, kwa sababu sasa unanidai. Mwingine aliniambia nadai maombi. Kabisa kudai, kwani nina deni ya maombi? Sasa huyu naye nimekuwa ni deni niko naye, which is not bad. But at least you need, hata ukuje lilia mtoto wako. Ni wangapi walikuja wakalia watoto na wakapona? Ni wengi. Basi nataka niombe na wale wako pale pia, na wewe uko hapa hivi, inua sadaka yako, inua mkono wako moja juu pamoja na sadaka mwingine weka kifuani mwako. Turudie maombi haya. Semeni, Bwana Yesu, nakupenda. Niko mbele zako usiku wa leo. Nimesikia ujumbe wako na habari yako na nimejiweka mikononi mwako. Wewe Bwana, nichunguze, unikague, uniangalie kwa hali na njia zote. Natamani kuinuliwa, natamani kuimarishwa, natamani kutumikia. Kwa hivyo Bwana, usiniwache. Unapotembelea wengine, Bwana nitembelee. Niko hapa na nina unyonge na udhaifu wa mwanadamu. Bwana usiniwache. Siku na hatua baada ya nyingine, Bwana unijenge niwe kile ulikusudia tangia pale mwanzo. Semeni amen. Inua mikono yako juu, na wewe ambao uko nyumbani, inua mikono yako juu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo tunakupa sifa. Ni kweli umenena na tumesikia, na hivyo tunakutukuza kwa sababu ukinena Bwana yatendeka. Hivyo tumepokea ujumbe wako na mtumishi wako mwanao yule yuko nyumbani popote aliyoko, na mkabidhi mikononi mwako. My Father, my God, yaweza kuwa hajaokoka. Wewe ambao uko nyumbani na popote ulioko hujaokoka, nataka nikupatie nafasi ya kuokoka. Rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nakupenda. Jioni ya leo nimetambua mimi ni mwenye dhambi na makosa. Nisamehe Bwana. Natamani na nimejiachilia na nikutambua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana unipokelee, unisamehe dhambi na makosa na hatia zangu, unishike mkono, niongoze. Kuanzia leo nimeokoka, Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema amen. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo ni asante hata kwa mtazamaji wetu and that new convert ambaye ameokoka siku ya leo, na mkabidhi mikononi mwako, na kabidhi ibada hii, na kabidhi mtumishi wako alio katika nyumba hii mikononi mwako. Wote napata kuwazunguka na uwepo wa Bwana na nguvu za Bwana, neema, kibali na rehema za Bwana. Asiwe yote atakayewaweka chini ama kuwaweza. Kuanzia sasa nimewapatia mamlaka na nguvu ya kuweza kushinda dunia na shetani. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Semeni amen. Basi wewe ambao umeokoka, umempokea Kristo, kama uko karibu, tuko hapa Neno Pipeline Nairobi, na tuko Kware Pipeline Kware chini pale, ukiwa katika footbridge kutoka upande wa Jogoo Road, ukitoka tu Donholm hapo chini, hiyo footbridge ya kwanza, kipita hapo utakuja na hiyo barabara lami yote. Tuko wengi hapa, sisi tumebarikiwa, tuko wengi. Utakuta ofisi ya police station na ya chief iko hapo. Kwa hiyo kona tu on your left, kuja mbele tu utaona jengo kubwa hapo maridadi sana, Neno Evangelism Pipeline. Hapo utatupata. Ibada zetu huwa tuko hapa siku kama ya leo katikati ya wiki, ni kwa sababu ya shule ya maombezi. Kesho kuanzia saa 5:30 tuko na ibada ya uponyaji na ukombozi. Kucha. On Friday, every Friday tuko hapa kuanzia saa 3, saa 3:30 kwenda mpaka saa 9:30 ya usiku kwa kesha. Kuja. On Sunday ibada zetu maalum zinaanza saa 3. Nasema ngapi? Saa 3. Kwa hivyo sio siku ya kulala, saa 3 kuwa hapa na utaona Bwana. Ibada, tuko na ibada tatu siku hiyo, na kuna ibada ambazo zinaanzanga usiku, hiyo ya main na deliverance, kisha tunapata kwenda nyumbani. Huwa kila siku hapa usiku huwa kuna jeshi lala hapa. Watu wa nyumba hii wamejipanga, watoto wa nyumba hii Wamejipanga. Hata mimi vile niko hapa, sitoki leo, niko hapa mpaka kesho. Niko na siku zangu hapa ambao mimi hulala kitafuta uso wa Bwana. Kwa hivyo hata mchana wowote, siku zote hawezi kosa mtu hapa, na ukikosa basi kuna simu, namba ya simu iko hapo. Ukifika, jeshi langu liko tayari, watakuja au utapokelewa au utapata kuhudumiwa. Shalom, shalom, shalom. Toke live sasa.
Shalom, shalom, shalom. What God can do, no man can do. Mimi naitwa Reverend Robert Maitoyo, mchungaji Neno Pipeline Nairobi, chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a, Komanda na Kenya One. Amenituma hapa, nasimamia madhabahu ya Neno, nawakilisha mtumishi wa Mungu hapa, na ninafurahi kwa sababu sasa tuko na miaka 3 hapa na tumeona mkono wa Bwana, na tuko mahali panaitwa Pipeline, eneo la Kware, ambapo wale wanaotaka ama wale wanapata kuja wakiwa wanatoka upande wa town, kuna njia mbili unaweza tumia. Unaweza tumia Jogoo Road ambao utakuja ushukie baada ya kutoka tu kufika Donholm, chini yake kuna footbridge inaitwa Kware Footbridge. Vuka hiyo footbridge kuja upande mwingine, tembea, watu ni wengi sana. Tembea tu utakuta ofisi ya chief, utakuta police station iko hapo. Mbele yake kuna ukuta on your left ambayo inaitwa Swaminarayan Academy. Mbele yake tu utapata kanisa letu on your left, na hapo utatupata. Watakayepitia Mombasa Road, basi unaweza tumia gari ya, kuna magari mengi. Wewe ukija kabla ufike Taj Mall, basi nyuma yake kuna mahali panaitwa stage ya Transami. Katika hiyo stage basi unaweza uliza watu wa Nduthi ama upige namba yetu. Tuna namba yetu ambao kila wakati masaa 24 kwa siku moja utatupata 0758 955 282. Basi kwa ibada zetu tuna ibada ya Tuesday ambayo ni School of Prayer ya 5:45 mpaka saa 2 ya usiku. On Wednesday tuko na deliverance ambayo inaanza saa 5:30 mpaka saa 8, saa 9. Umekaribishwa. Basi on Friday huwa tuna kila Friday tuko na mkesha. Mkesha wetu huanza saa 3:30 unaenda mpaka saa 10. Ibada yetu ya Sunday huwa tuna minister service ambao huanza saa 12 kamili mpaka saa 2. Umekaribishwa, niko hapo mimi hulala kanisani siku ya Saturday. Kwa hiyo umekaribishwa. Saa 3 kamili ndio tunaanza ibada yetu ya main service mpaka saa 8, saa 8 mpaka saa 10, hapo ni deliverance. Sana sana sana. Mungu ametenda mengi katika kanisa hili. Watu wameokolewa, watu wamekombolewa, ndoa zimeimarishwa, watu wamepokea watoto waliokuwa matasa, waliokuwa wagonjwa. Nimeona kansa ya third stage ikiponywa hapa, na pia tuko na watu wameponywa hata ukimwi. Bwana ametembea hapa. Watu biashara zao zimeimarika, watu wamebarikiwa kiroho, watu wameinuliwa kwa neno. Kama unataka kuinuliwa kiroho, kuja nitakushikilia. Kanisa hili la Neno Pipeline Nairobi ni kanisa la watu wote. Tuko na Facebook page yetu Neno Evangelism Center Pipeline Nairobi, na pia tuko na YouTube Reverend Robert Maitoyo 1. Nashukuru sana kwa sababu ya baba yangu Apostle hata kuweza kunituma.